Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Oh, karibu, ingia.
Asante.
Ha, Michelle. Karibu. Halima. Karibu mama.
Asante.
Oh, karibuni sana.
Asante. Habari.
Ah, salama, karibu.
Asante.
Za hapa shehe.
Ah, Mishali. Shemlake.
Safi vipi?
Safi mama, kwema. Karibu.
Asante.
Shem, sisi tumekuja tuna jambo letu. Halima mdogo hapa kanielezea jinsi mlivyokoruzana. Kwa hiyo mimi ndo Halima mkubwa na mimi ndo nimeolewa na Ustaz Juma. Na kuhusu Dr. Timotheo mimi ndo mtu wangu yani. Kwa hiyo huyu hapa hahusiki.
Hivi mnanifanya kama sina akili au mnanifanya mimi mtoto mdogo?
Ni kweli Shem. Aliolewa ni Halima huyu mkubwa na sio Halima mdogo.
Sikizeni niwaambieni kitu. Yaani mmetoka kote huko, mmekuja hapa. Wazo lenu moja, akili yenu moja, si ndio? Afu mmoja mnazungumza tu kirahisi, eh? Yaani unafanya fanya tu vitu unavyotaka wewe. Eh? Msirahisishe mambo. Huyu nilimfukuza kwa sababu ya swala hilo hilo. Nakuja hapa na uongo wake, oh, anayeolewa ni Halima sijui mkubwa, sijui Halima gani. Wakati huyu taarifa zake nilizipata kwa rafiki yangu Ramadhani kwamba anaolewa na Ustazi Juma na anatoka kimapenzi na Dr. Timotheo. Sasa leo hii mnataka kucheza tu na mimi eh?
Nisikize nikwambie shemeji. Yote katika baba kupeana majina watu wawili kwa wakati mmoja. Nishaanza nini, niache niongee. Kama uamini, mguu wako mguu wangu, twende kwa Ustaz Juma ukamwone huyo mume wangu. Na tukitoka hapo vile vile nitampigia huyo mtu wangu Dr. Timotheo. Wapenzi wanajulikana wala hawajifichi. Nikifika kule utajua kabisa kwamba yule ni mpenzi wangu, mdogo wangu hahusiki na chochote. Sasa tukudanganya kazi gani? Au nataka tukwambie ukweli gani? Nimekuambia kabisa kama uamini mguu wako mguu wangu, bado tena unabisha, unataka tukufanyeje?
Daniel, lakini hicho anachokisema ndicho cha kweli kwamba leo ni Halima huyu huku mkubwa na sio Halima mimi mdogo.
Okay, sio wewe ni mkubwa.
Baba vipi?
Ah bwana, tunashukuru.
Mbona muda unazidi kwenda?
Muda unakwenda, wewe una haraka gani lakini?
Ni nusu saa sasa.
Mimi ndio wa kuwa na haraka, sio wewe. Mimi na mama yako pia ndio wenye haraka, sio wewe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hiki kikao kitakuwepo, ila tusikifanyie haraka. Tunaona nimemtoa kwenye usingizi. Alilala huko.
Nimechoka, nilikuwa nimelala. Kikao chenyewe mume wangu.
Mimi ndio nasema wewe una Gani? Si nimewaambia? Karibu mama.
Karibu.
Karibu mama. Na hicho kikao mbona unafokea wewe?
Wewe
Mama,
unataka kukaa hapa umefuata nini?
kaa chini.
Baba sikiliza kwanza. Wewe umetoka huko umefuata nini hapa? Yaani kurupu unaingia kwa watu tu ovyo ovyo. Sisi leo tuna kikao.
Wewe, naomba nisikilize. Iko kikao kinamhusu huyu. Umeelewa vizuri? Kama ulikuwa hujui, iko kikao kinamhusu nani? Kinamhusu huyu. Mama, kaa chini. Kaa chini mama. Huwezi ukamtetemesha hivyo mtu. Eh? Kwani huyu ameacha nyumba ngapi mpaka amekuja hapa? Kaa chini mama.
Baba, baba.
Mume wangu. Lama, bibi.
Mbona mnanikosea? Kwa nini hakunitaarifu?
Naomba nisikilize.
Kwa nini hakunitaarifu kwamba kuna kikao cha huyu mbwa huyu?
Si unamhitaji mbwa
Huyu ni mbwa.
mama nani? Unamuona mtoto jinsi anavyokosa adabu.
Ndio nilikuwa nakuja hivyo. Bora leo upo unisaidie. Yaani bora leo upo wewe mimi unisaidie maana nimechoka. Kila siku matatizo ya Lama na huyu binti.
Mama, mama.
Lama huyu binti.
Mama, msogee hapa kwanza. Naona unaogopa mpaka unakaa nyuma nyuma, unaogopa kwa makelele. Msogee hapa. Hiki kikao kinamhusu huyu. Umeelewa vizuri eh? Huyu ndio muhusika mkubwa. Huyu. Sasa mama, nataka ueleze kila kitu, usiogope hata, yani usifiche neno juu ya hiyo mimba yako. Umeelewa vizuri lakini? Yaani usije ukaogopa maneno ya mtu, maneno na hayavunji nini? Hayavunji mfupa. Naomba uongee kila kitu kuhusu hiyo mimba yako. Mama, tunakusubiri wewe sisi.
Baba na mama, najua mimi mnanijua na mama, wewe unajuaga kama mimi huwaga nakujaga hapa nyumbani, lakini sio siku ambazo unanionaga ndo huwaga nakuja tu. Siku nyingine pia huwaga nakujaga na Ramadhani,
Rama huyo.
ndiyo, na huwaga tunalalaga wote ndani, mimi na yeye. Na kuna siku tumekuja mimi na yeye alafu tukaja tukawakuta sebleni. Sasa tukashindwa kupitia mlango huu, ndo akanipitisha nyuma kule. Tukapitia ule mlango wa nyuma tukaingia ndani na tukalala wote. Na yeye mwenyewe huwaga ananichumia kule nyuma kuna mchungwa, alinichumiaga machungwa na nikala, na kuna siku nyingine alinichumia papai kule nyuma. Na hata kuna siku alinichumia hadi dafu hapo na nikala.
Michelle, shemeji yangu kipenzi, nakuamini sana. Nahitaji uzungumze ukweli katika swala hili. Wanaoizungumza hawa ndugu hawa, yana ukweli ndani yake
Na ukweli hatuwezi kukuongopea shemeji yangu. Ni kweli aliolewa ni Halima huyu, sio Halima huyo mdogo.
kweli? Kweli?
Ni ukweli shemeji yangu hawezi kukuongopea, niamini mimi.
Eh? Ah.
Yaani yote kwa sababu majina ya kufanana, yaani yote ikayataka baba.
Basi Waswahili wanasema kwamba usimhukumu mtu kwa maneno ya kuyasikia, mhukumu mtu kwa kumshuhudia au kumkuta live kwenye tukio ambalo analifanya baya. Sasa nimtake tu radhi kipenzi changu Halima kwa yaliyotokea. Halikuwa pendezo la moyo wangu wala haikuwa msukumo wa roho yangu kufanya vile. Haya yote yametokana na maneno niliyoyasikia kutoka kwa rafiki yangu Ramadhani aliyeniambia kwamba yeye anaolewa na Ustaz Juma na anatoka kimapenzi na Dr. Timotheo. Kikweli niliumia sana na ndio iliyosababisha nikachukua maamuzi yale. Lakini namuomba radhi Halima. Halima, naomba unisamehe. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndio mwanamke uliyekuwa kila siku wazazi wangu nagombana nao kuhusu wewe. Na wazungu wanasema kwamba there is no distance if love is true. I believe, naamini kwamba hakuna umbali kama mapenzi ni ya kweli. Na mimi nakupenda kutoka moyoni mwangu. Naomba unisamehe. Yaliyopita si mbele, tugange yajayo.
Nimeshakusamehe Daniel, na mimi nakupenda pia.
Nakupenda baby. Nisamehe.
Usindo hayo.
Shemeji zangu, naombeni mnisamehe katika hili.
Hamna shida. Shida hatuna neno. Kikubwa nashukuru kwamba umetuelewa basi.
Ujue nilipoambiwa swala hili mimi kikweli niliumia sana, na huyu ndio mtu ambaye hata wazazi wangu kila siku nilikuwa nikipiga kelele juu yake. Kwa hiyo niliposikia vile niliumia, na ndipo nilipochukua yale maamuzi. Lakini kwa kuwa mmekuja mmeaminisha nafsi yangu, sina budi kuridhika katika hili na kurudisha mapenzi yangu kwa Halima. Nawashukuru sana shemeji.
Tunashukuru.
Asanteni sana.
Haya, sisi wakaaji tena. Tunaomba tuondoke.
Haya basi mimi nawashukuru, lakini furaha yangu imesharudi.
Sasa yenyewe tunashukuru maana mdogo wetu alikuwa analia sana ndio anasumbua.
Jamani. Nakushukuru Mwenyezi Mungu.
Daniel.
Baby.
Sana mimi naomba ondoka.
Nakushukuru Mungu. Karibu, jisikie amani muda wote yuko. Asante bwana.
Mke wangu, ujinga unafanyika humu ndani. Kwa hiyo unalalaga humu ndani mara kwa mara, si ndio?
Ndio, tunalalaga wote mara kwa mara. Na kote mimi ndani humo napajua, hakuna sehemu nisioijua. Kote hadi sehemu ambayo yeye huwaga anaekaga vitu vyake, ananiambia vitabu vyake vya muhimu vyote mimi napajua.
Rama, unasikia maneno haya?
Sasa baba, mimi sielewi, nashangaa sasa hivi na nimelala naye afu nakuja kumwambia kwamba nina mimba yako, anakuja anakataa, sijui kwa nini.
Wewe nyamaza mwanamke wewe, mshenzi sana wewe mwanamke wewe.
Rama, naomba unisikilize. Matusi hayasaidii. Mwache aongee. Ana haki yake. Naomba endelea kuongea.
Ramadhani, tunalalaga wote mimi na wewe ndani wewe.
Mimi?
Ndio.
Mimi?
Rama, naomba unisikilize. Mke wangu, mimi kama baba ninachoamua naomba kifanyike. Nataka Rama amuoe huyu binti.
Afadhali. Nakuunga mkono. Nakuunga mkono.
Umenielewa vizuri eh?
Nakuunga mkono hapo hapo.
Na hiki kiumbe alichokuwa nacho binti ni mjukuu wetu.
We, basi imeisha leo.
Nimemaliza.
Imeisha.
Baba.
Nimeshafanya maamuzi hayo.
Baba.
Nakuunga mkono.
Baba na mama. Nawaheshimu sana. Lakini leo wacha niivunje heshima yenu. Hivi mnawezaje kusuggest kumuunga pointi zisizokuwa za msingi huyu binti na kusema kwamba mimba ni ya kwangu? Mna uhakika gani? Kwa nini mnakubali hivi kirahisi rahisi hivi?
Hivi mwanao anachanganyikiwa siku hizi?
Oh, mimi leo nimekuwa chizi, si ndio?
Anachanganyikiwa siku hizi, anachanganyikiwa.
Mnashindwa kumwambia chizi awe huyu ambaye anazungumza vitu visivyokuwa na msingi. Maanake siku zote mtu yeyote mwenye kuzidi akili nyingi, akili inapitiliza mwisho wa siku mpaka anakuwa chizi. Chizi.
Rama, naomba unisikilize. Huyu sio chizi.
Wewe naomba uende kwenu. Yaani naongea kwa amani tu, yaani kwa utulivu. Nenda kwenu. Sitaki kukosea. Sitaki nikuharibu mwili wako. Hasira zangu hakuna mtu hapa anaweza kuzistopisha. Najijua mwenyewe. Kwa amani tu. Naomba uende kwenu. Naongea na wewe. Nenda kwenu.
Rama, usipo.
Hivi wewe.
Ramadhani, Ramadhani. Ramadhani,
Lama.
Kwa nini unafanyia hivyo wewe?
Ramadhani, unajua mimi nakupenda lakini
Kwa unafanyia mwenzio hivyo wewe?
Don't touch me.
Yaani kila siku kupigana.
Naomba usinishike. Niache.
Ramadhani.
Wewe nitakuumiza ujue. Yaani mimi hasira zangu huwa hazigombelezeki. Naomba utoke uende kwenu.
Wewe Rama, naomba usifanye hivyo.
Baba.
Naomba usifanye hivyo.
Baba.
Huyu binti ana akili.
Nitoke aidha
Ameacha nyumba zote huko, amekuja hapa, ana akili. Naomba mwache. Unapofanya hivyo unajua unamkosea.
nasemaje?
Unajua unamkosea yeye.
Nitoke mimi ama atoke yeye? Sema chochote.
Unamkosea yeye, unatukosea sisi pia wazazi wako.
Wewe, naomba utoke kwenu.
Ramadhani. Ramadhani, Ramadhani.
Nakuua. Hivi mnatetea nini? Mnatetea nini? Mnatetea nini nyinyi wazazi nyinyi?
Mwanangu.
La, mimi niongee nini nimuelewe nyinyi?
Mwanangu, mbona amekuwa
Mimi nitaondoka humu ndani nawaambia.
ni kweli nini?
Sija nakuta bangi siku hizi simuelewi, ndio tibu kama unavyoona. Kila siku hivyo hivyo. Bwana leo upo na kwambia bwana leo upo wewe. Unashangaa ndio hivi hivi.
Jamani, mbona Ramadhani amebadilika hivi?
Ataniua.
Hebu niambie kwa hivi imekuwaje? Hivi anavuta bangi huyo?
Likija swala la huyu binti huyu, Ramadhani yeye hata kidogo.
Sasa hapo angemuumiza huyu mtoto wa watu hapo, niambie hii si kesi.
Na mjamzito. Mjamzito.
Mwanangu Rama, sio amepata na kitu gani kwa kweli? Yaani sielewi. Tumeletewa jambo la heri, analikataa. Hebu niambie.
Wewe baba umepiga mpaka kaniumiza mkono.
Mbona mdogo wako leo simuoni kuja kucheza hapa?
Ni kweli leo hajaja kwa sababu wapo kwenye ibada zao za maombi na mchungaji Mathayo, ili tusiweze kumbeba usiku.
Aende kwenye mkoa nani, afanye maombi, asifanye maombi, lakini mimi nitamnyanyua hivyo hivyo.
Haya, sawa.
Ule mchezo unanifundisha lini?
Ule nilikuahidi. Wewe usijali, nitakufundisha tu, ondoa shaka.
Lini?
Au usijali, nitakufundisha hata kesho, kesho kutwa.
Mkifa.
Huwezi kufa bana. Ondoa shaka. Alafu unajua mzio nawaza kesho kuna mtihani. Kwa hiyo hata kila nikisoma lakini sielewi kitu chochote. Kwa hiyo sijui hata darasani nikiingia nitafanya nini.
Mimi mzee sisoma.
Hausomi kwa nini?
Sisomi tu.
Kwa nini sasa usomi?
Dada, nilichokuitia hapa ni kwamba nataka nikwambie hivi. Naomba uachane na Daniel. Naomba uachane na mpenzi wangu Daniel. Halafu kitu kingine naomba utambue, mimi na Daniel tunapendana. Kiufupi yani ananipenda na mimi nampenda. Na hatuwezi kuachana. Yani yeye hawezi kuniacha wala mimi siwezi kumwacha. Mbona unakuja kutuvurugia mapenzi yetu?
Binti, nimetoka nilikotoka, umenitoa kazini nikiamini nakuja kukutana na mtu mzima mwenye akili zake, lakini ninachokiona hapa hivi, unawezaje kumfata mwanamke mwenzio ukamwambia aachane na bwana wako? Ndio ulivyofunzwa? Na kama unaamini huyo Daniel anakupenda, kwa nini usimfuate yeye ukamwambia achana na mimi kama kweli anajeuri?
Nimekuja kukufuata wewe kwa sababu wewe ndo kivuruge uliokuja kuharibu mapenzi yetu, sawa? Kwa hiyo ndo nimekuja nikwambie kwamba naomba uachane na mpenzi wangu Daniel. Sawa?
Kafanya mambo yangu. Naona majibu yote. Darasa zima.
Mambo gani?
Namfundisha.
Yeye nifundishe na mimi nataka kujua. Ndio nini?
Kifanya hivyo majibu ya darasa zima nayo.
Nirudia.
Umeona?
Kweli nimeamini.
Ukafika tu majibu yote unayaona.
Basi sawa, mimi nashukuru. Mimi naona tuondoke kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitaka nimeshakipata. Kwa hiyo nenda kukifanyia kazi kwenye mtihani.
Tuondoke.
Basi sawa.
Halafu sikia nikwambie, mimi simuogopi binadamu yoyote hapa duniani zaidi ya Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kwanza nimesha kuzumu, Nimekuona mwepesi, yaani mweupe, una chochote. Usifikiri kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji mimi nikakuogopa. Yaani sikuogopi kwa chochote. Namwogopa Mungu tu peke yake hapa duniani. Sawa?
Taarifa za kuwa babangu ni mchungaji wewe umezitoa?
Mimi ndo binti Halima.
Namba yangu umetoa? Ni Shemu Anthony amekupa, si ndio?
Kamuulize. Kama ndo nimechukua kwake. Nenda kamuulize. Nenda. Mimi ndo binti Halima. Siogopi chochote. Mimi unitishi kwa chochote wewe. Mimi nishakwambia simuogopi mtu yoyote hapa duniani. Simuogopi mtu yoyote. Alafu kitu kingine, yaani wewe unitishi kwa chochote. Sawa? Na nitakukomesha.
Ninachofurahi ni kwamba ulianza kumtaja Mungu kabla ya yote. Na Mungu huyo huyo unayemuogopa wewe, natembea naye siku zote hizi. Na labda nikukumbushe kitu. Hauna jeuri ya kunifanya chochote kile. Magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Never. Nikuombe kitu. Next time unainua simu yako kunipigia, hakikisha una kitu cha maana sana cha kuniambia. Huwezi kunitoa kazini unakuja kuniambia upuuzi kama huu. Kama unaamini kweli Daniel anakupenda, kaongee na Daniel. Unanielewa?
Unajifanya jeuri sana, si ndivyo? Wewe hunijui vizuri, mimi ndo Halima. Dawa yako ipo jikoni inachemka mama. Nitakukomesha. Wewe unajifanya jeuri? Sikia nikwambie, nishakwambia mimi simuogopi binadamu yoyote yule hapa duniani. Kwa hivyo dada, dawa yako iko jikoni inachemka.
Nenda kamfuate Daniel popote alipo. Mwambie kwamba aachane na mimi. Siwezi kuachana na Daniel. Kama Daniel ni riziki yako, basi atarudi kwako. Lakini kama ni wa kwangu, atabaki na mimi siku zote. Na labda hujui kukataliwa, sijui. Naomba nikuache na haraka sana.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.